أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na Suratul Mutaffifin. Kama ilivyokuwa kawaida, nitasoma aya na kubainisha baadhi ya sehemu ambazo natakiwa kubainisha, na ikiwa hakuna sehemu inahitajiwa mabainisho, basi nitakuwa nimemaliza, na kazi yako itakuwa ni kusikiliza kwa makini na kuhakikisha kwamba na wewe unasoma kama ilivyokuwa nasoma, na ukishaona unasoma kwa usahihi bila makosa yote, utarekodi voice yako na kuituma katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili uweze kusahihishwa. Suratul Mutaffifin ni sura ambayo ina aya 36. Kwa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutasoma aya 13, kisha katika darasa nyingine tutasoma aya zingine chache, kisha tutamalizia katika sehemu nyingine. Kwa hiyo tutazigawa katika sehemu kuu tatu. Kwa sehemu yetu ya mwanzo nitaanza kusoma kama ifuatavyo, nisikilize kwa makini, ufuatishe kama ninavyosoma mimi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. ويل للمطففين. Yani hapo kuna wailun ilipokuwa kuna tanwin, lakini hapo mbele yake kuna lam, kwa kuna idghamu kamila bila ghunna, kwa inakuwa wailul lilmutaffifin, wailul lilmutaffifin, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Alladhina idha iktalu unafuta. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, yastawfun, yastawfun. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wa idha kaluhum, ka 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 kwa kaf, sio kwa qa qa. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Aw kuna wao mbili zinaongozana, hii au wao ya mwanzo ina sakna na wao ya pili ina fatha. Kwa hiyo unaingiza katika wao, unakuwa idgham mutamathilaini. Kwa hiyo inakuwa ndio maana wao ya mbele ina shadda. Kwa hiyo inakuwa wa idha kaluhum aw aw aw, unaitia shadda. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Annahum hum. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim. Yawma yaqumu an-nasu lirabbil 'alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wama adraka ma sijjin. Kitabun marqum. Kitabun, kuna nini? Idgham bi ghunna, tanwini imekutana na mim. Kitabun marqum. Wailun yawma idhil lilmukaththibin. Wailul, wailui, wailui, kuna idgham naqisa hapo, tanwini imekutana na ya. Wailun yawma idhil lilmukaththibin.
Alladhina yukadhibuna biyawmiddin wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Wama yukadhibu bihi, yukadhibu bihi, yukadhibu bi, yukadhibu bi, yukadhibu bihi, yani bu unakimbia katika bihi, bihi ndo navuta pale. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Mu'tadin, mu'tadin athim, idhar. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Idha unavuta, tutla unavuta, ayatuna unavuta, qala unavuta, asati moto unavuta. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Sadaqa Allahul azim. Namna hiyo ndivyo zinasomwa aya 13 za mwanzo za Suratu Al-Mutaffifin. Kwa hiyo wajibu wako ni kurejea na kusoma kama ilivyosoma, na ukishaona kusoma vizuri utarekodi voice yako na utaituma katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili uweze kusahihishwa. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.